Mapenzi bwana ni kitu cha ajabu sana na mara nyingi watu wameshindwa kuyaelewa mapenzi ni kitu gani. Wasanii mbalimbali wameshaimba kuhusiana na mapenzi, hayaeleweki ni kidudu cha aina gani au vipi bwana. Kinachoendelea hivi sasa kati ya Harmonize pamoja na Kajala ni maajabu na ni kitu ambacho watu hawakutarajia kama vitu kama hivi vitatokea, lakini ndio hivyo imeshatokea. Harmonize pamoja na Kajala hawako tena pamoja, wameshaachana na kuna vimbwanga vingi tu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijadili, lakini pia wao wenyewe Kajala pamoja na Harmonize tunaviona ambavyo wao wanavifanya au vipi bwana. Siku ya leo Harmonize ameamua kufanya jambo moja kubwa sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaamua kufuta posti zote ambazo zinamuhusisha Kajala, ambazo zinamuonyesha Kajala yupo hapo, ikiwemo picha pamoja na video mbalimbali. Ikumbukwe tu wakati wako kwenye mahusiano Kajala pamoja na Harmonize walikuwa wakiposti picha mbalimbali ambazo zinaonyesha wakiwa wao kwa pamoja, unaona yes, wakiwa kwenye video za pamoja, lakini pia wakiwa kwenye location mbalimbali, na mpaka kuna wimbo ambao Harmonize ameufanya akamweka mle Kajala kawa kama video vixen au vipi bwana. Sasa habari kubwa kabisa ambayo leo imetokea ni kwamba Harmonize amefuta picha zote ikiwa ni pamoja na hizo video zote ambazo zinamuonyesha tu Kajala yuko pale, ikiwemo ni pamoja na zile ambazo ye mwenyewe alikuwa anaonekana yuko na Kajala. Haijalishi ilikuwa ni wimbo au ilikuwa ni kwenye show, zote kabisa kafuta na hakuna hata picha moja ambayo inamuonyesha Kajala akiwa yuko pale kwenye peji ya Harmonize. Ikumbukwe Kajala ndiyo alianza, yeye ndo kwanza alifuta kwenye bio yake majina ya Harmonize, lakini pia alifuta picha za Harmonize. Harmonize alikuwa bado hajafanya mabadiliko yoyote kwenye peji yake ya Instagram, na leo ameamua kufuta picha zote za Kajala pamoja na video mbalimbali. Hii imekuwa ni story kubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajadili kila ambacho kinaendelea, lakini ni kitu ambacho kilitarajiwa kwamba kinaweza kikatokea, lakini sio kwa wakati huu, au vipi bwana? Kuachana kati ya Harmonize na Kajala haikutarajiwa kwa muda huu, kwa sababu ni watu ambao wamefight sana kwenye mapenzi yao, yani ni milima na mabonde makubwa kinoma ambayo wameyavuka na mpaka kuhakikisha wakalistawisha penzi lao, wakarudi tena upya na wakaanza kunyamazisha midomo ya watu ambao walikuwa wanawatabiria mabaya. Lakini bahati mbaya imekuwa vice versa. Kile ambacho kilikuwa kinasemwa na watu mbalimbali kama kina Mwijaku pamoja na kina Juma Lokole kimekuwa ni kweli bwana, wameachana na imebaki kuwa historia sasa. Maybe tuendelee tusikilizie tuone nini ambacho kitakuja kufanyika, manake hawa ni wasanii pia, mkumbuke. Kajala ni mwigizaji wa muda mrefu tu, lakini Harmonize ni mwanamuziki wa muda mrefu tu, na Kajala alikuwa ni manager wa Harmonize, na sasa hatuwezi tukajua moja kwa moja kwamba wameachana kweli au ni aje. Ukute kuna kiki fulani ambayo inatengenezwa na kuna attention fulani ambayo inatengenezwa. Ikumbukwe Harmonize hivi sasa yuko na maandalizi ya show yake ambayo itafanyika siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 12, siku ya Krismasi. Sasa usishangae siku hiyo kwenye mkesha huo wa Krismasi kwenye show ya Harmonize Kajala kaibuka kwenye stage, so itakuwa noma kabisa, au vipi bwana? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.